Hi friends, karibu tena kwa mara nyingine, bado tunaendelea na video zetu za Ableton Live, na leo tunakwenda kuangalia namna ya kupiga beat kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Ableton Live. Lakini nakukumbusha kama wewe ndio mara ya kwanza unakutana na hii video, kuna video nyingine za Ableton Live nimeielezea kidogo mpaka kuja kufika hapa. Zinapita linki zake hapo juu, au tembelea kwenye chaneli yangu utapata video zote zinazoelezea Ableton Live mpaka hapa tulipofika. Kingine nakukumbusha usubscribe ili kuweza kupata video zangu nyingine nyingi zinazokuja hapo mbele. Kila mtu anajua kitu cha kwanza ukitaka kupiga beat, kitu cha kwanza ni kubadilisha tempo. Tempo yetu tunakuja kuibadilisha hapa juu, kama unavyoona imeandikwa 120. Basi unaweza kubadilisha, labda tutumie tempo ngapi, labda tuweke mpaka 100. Lakini pia unaweza kama una ile rhythm ya kitu unachotaka kukipiga, unaweza kutumia hii hapa tap ukapiga ukahesabu kile unachotaka kupiga. Nafikiri hicho ndio kitu cha kwanza kabla hujapiga beat. Kama unavyoona kuna track za aina nne. Track ya kwanza ni midi track, ya pili ni midi pia, ya tatu ni audio track na ya nne ni audio track. Nikukumbusha kwenye video iliyopita tulizungumzia kwamba kuna sehemu mbili za kupigia beat. Kuna sehemu mbili za kupigia beat. Sehemu ya kwanza ni hii hapa na sehemu ya pili ya kupigia beat ni hii hapa. Zote unaweza kupigia beat unavyotaka wewe. Lakini kwa leo tutapigia beat sehemu hii hapa ya kwanza. Baada ya hapo unachotakiwa kukifanya ni kuadi vitu unavyotaka kuvipiga. Tumeshabadilisha tempo, kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuadi instrument. Instrument kama unavyoona, sidhani kama tutatumia audio sana, tutatumia sana MIDI. Kwa hiyo hizi hapo unaweza kuzidelete. Hizi track nyingine unaweza kuzidelete, ila unaweza ukaadi track nyingine, insert MIDI track, insert na MIDI track, zozote zile unazotaka, idadi yoyote unayoitaka wewe. Kwa hapa nafikiri inatosha. Baada ya hapo sasa, unachoweza kukifanya kitu kingine ni kwamba tuadi instrument zetu. Sasa kuna drums, tunahitaji drums pamoja na vinanda vya kawaida. Kwa sasa hivi tuanze kwanza na kinanda cha kawaida. Kwenye kinanda cha kawaida nitaenda kutafuta plugin ambayo nimeiadi, ambayo ni sio ya Ableton. Kujua namna ya kuadi plugin ndani ya Ableton pia nimefanya video yake, link yake inapita hapo juu, au tembelea channel yangu utaipata video inaelezea namna ya kuadi plugin ndani ya Ableton Live. Utakuja kwenye plugin hapa. Plugin nitakayoitumia si nyingine ni Scala. Scala ndio nitakayoitumia, unaibeba, unaidondoshea hapa. Na hii ndaitumia tu kwa sababu nahitaji kinanda. Baada ya hapo nita double click hapa. Niki double click hapa, nikigusa hapa utaona nani yangu inabadilika. Kwa hiyo baada ya hapo ya kubadilisha, kitu kizuri kingine ni kwamba hizi hapo unaweza kuzitoa hizi. Unaweza kutoa hivi baadhi ya vitu. Lakini nikitoa hii hapa, hiyo nafikiri itakuwa imerahisisha zaidi, hata muonekano wake utakuwa mzuri kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo ninachokifanya naangalia nahitaji kuwa na noti gani. Kama ukigusa hapo ukiona haitoi sauti, ukiklik hapo utaona inatoa sauti. Kushusha octave moja chini, unashikilia shift na kimshale cha kushuka chini, utaona imeshuka chini. Kingine ambacho nahitaji hapa ni scale. Ili niweze kupata scale nahitaji kuongeza urefu huku ili niweke scale yangu ikae sawa. Kwa unaweza kuklik hapo ukarefusha. Unaweza ukarefusha mpaka utaangalia mwenyewe sasa mpaka sehemu gani. Kwa mfano kama hapa ukaona ukitaka kuiscale ijae full, una double click hapa, unaona imeshajaa yenyewe. Lakini sasa loop yangu nataka Loop yangu mimi nataka iwe eneo fulani hivi hapa. Loop nataka iwe eneo fulani hivi hapa mwisho baa mbili, lakini huku nataka niweke iwe scale. Kwa hiyo scale yangu itaanzia kwenye E. Kwenye E. Baada ya kuweka scale kwenye E, nitaruka vyumba viwili, moja, mbili, itafuata noti ya pili. Scale yangu nataka nitumie minor scale. Ikitoka noti ya pili nitaongeza noti moja mbele. Ikitoka noti moja nitaongeza tena, nitaruka hatua tena hatua mbili, moja, mbili. Nitaruka tena hatua mbili, moja, mbili. Baada ya hapo nitaruka hatua moja. Baada ya hapo nitaruka tena hatua mbili, moja, mbili, moja, mbili. Kwa hiyo scale yangu tayari inakuwa imekamilika tayari hapo. Kwa hiyo baada ya hapo unachoweza kukifanya, unaweza ukapanga noti moja moja. Ili uweze kutoa, ili uweze kuplay hapa unahitaji kuclick hapa kwa alama. Kwa mfano kama unavyoona, noti nyingine itafuatia hapa. Kama una wasiwasi na grid yako, unachoweza kufanya kingine, una right click hapa, unachagua grid unayoitaka. Kwa mfano hapa nikichagua 1/4, kama unavyoona imebadilika tayari. Noti iko hapa, nyingine iko hapa, nyingine iko hapa, nyingine iko huku, nyingine hapa, nyingine hapa, nyingine iko huku. Ukitaka kuzisikiliza una play. Kwa hiyo hiyo ndio scale yangu. Sasa kuplay kodi lazima uruke, unaruka noti moja inafuatia nyingine. Kwa mfano kama hapa nitaruka noti hii hapa, kodi yangu ya pili, noti yangu ya pili itakaa hapa, nitaruka hii hapa, kodi yangu ya pili itakaa huku. Nitaruka hapa, nikiruka hapa itakuja hapa nyingine, naruka hii hapa itakuja hii hapa, nairuka hii itakuja hapa, nairuka hii itakuja hapa, nairuka hii itakuja hapa, nairuka hii hapa, hii itakuja hapa, nairuka hii hapa itakuja hapa, nairuka hii hapa itakuja huku, nairuka hii hapa nairuka hii itakuja hapa. Alafu baada ya hapo sasa unaweza kaiduplicate scale yako hii. Ukigusa hapa unashikilia control na shift. Kwa hiyo mpaka hapo utaona tunaendelea na system, na tunaendelea na ile ile system ya kuruka. Tunaruka hapa, tunaruka noti hii hapa itakuja hapa, tunaruka noti hii hapa, tunaruka noti hii hapa, tunaruka noti hii hapa, tunakuja hapa, tunaruka noti hii hapa, tunaruka noti hii hapa, tunakuja hapa, tunaruka noti hii hapa, tunakuja huku. Okay, hii hapa na hii na hii na hii. Hebu tuisikilize kwanza kodi yenyewe inavyoenda. Kwa hiyo hiyo hapo ndio minor kodi yenyewe. Kwa hiyo hiyo hapo ni E minor, ndio scale ya E minor. Kwa hiyo hapa ninachokifanya sasa, nitachagua kodi zangu ambazo nataka mimi nizipige kwenye beat yangu. Kwa hiyo kodi ya kwanza nitakayoichagua Nafikiri nitaichagua, labda tuisikilize kidogo. Nitaichagua hii hapa, hii hapa nitaichagua hii, naifuta, nakuja naichagua tena nyingine ipi? Zingine zinazobaki zote hizi nazifuta. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kinachofanyika ni kwamba ninachotaka kufanya hapa ni kwamba nitaichukua hii hapa, ndio itakuja huku mbele. Kwa hiyo noti yangu itakuwa ina sound kama hivi. Tuisikilize noti kodi yenyewe inavyoenda. Kwa hiyo kingine ninachoweza kukifanya ni kuzirefusha. Sasa hapo kuzirefusha, ukiklik hapa legato, sorry, Control A, au unaweza kubonyeza kimshikio kinani ukaklik legato, zote zikajisogeza. Kwa hiyo hapo kodi yetu tayari imeshakamilika. Tunachokifanya kingine hapa ni kwamba tunaangalia namna ya kuweza kuirekebisha kodi yetu vizuri. Sasa hapa ninachokifanya, na click hapa, nachagua ile 1 ya 16 kama grid. Labda tuishushe hii chini semitone moja. Kingine ninachoweza kufanya hapa, nairudisha hii noti nyuma, hii inakuja hapa.
Kingine labda tujaribishe hii hapa. Tujaribishe kwanza. Sasa baada ya hapo unachoweza kufanya kitu kingine, hii scale inakuwa haina maana. Kwa hiyo tunachoweza kufanya hapa, tujaribishe kureplace baadhi ya instrument. Kwa hiyo baada ya kuipata hiyo melody, tunachokifanya hapa ni unaweza kuzifuta hizi, hazina kazi hizi. Ukitaka kuedit instrument yako vizuri, unakuja kuclick hapa kaalama haka huku pembeni, una click hiki kialama cha setting, inafunguka program yako. Kama nimekipenda hiki, hebu ngoja tujaribishe kwanza hii.
Ninachokifanya kingine sasa, nataka ni add drums. Kwa hiyo utachokifanya kwa add drums sasa, unachokifanya unakuja hapa kwenye instrument. Ukija kwenye instrument unachagua sampler, kuna sampler pia, kuna instrument rack, viko vingi vingi hapa. Sasa wewe unachoweza kuchagua, labda chagua hii hapa drum rack. Chagua hii hapa drum rack. Baada ya hapo unakuja kuidondoshea hapa kwenye track au hapa. Ukidondoshea hapa hakikisha umeiselect track yako. Ukidondoshea hapa juu basi hakikisha nani. Kwa hiyo itakuwa imefunguka instrument rack yako tayari. Baada ya hapo unachokifanya ni kuanza kuchagua sasa drums unazotaka, au unaweza ukafanya njia nyepesi ukaja kwenye drums hapa ukaplay instrument yako. Kizuri zaidi ni kwamba ukiplay kitu chochote hapa Ableton yenyewe inakusaidia yani kurekebisha unachokiplay kiendane na hiki ulichokiweka hapa. Kwa mimi nikiplay hapa nitakachoanza kukifanya ni kuangalia tu kitu gani kina match hapa. Labda tujaribishe hii hapa. Nitakuja hapa niki double click hapa moja kwa moja itajileta hapa yenyewe.
Ukiona unahitaji kuongeza urefu, unakuja kwenye hii hapa alama ina yenyewe inaweza kuongeza urefu wa noti, au hii hapa inaweza kupunguza urefu wa noti. Kama unahitaji kuiduplicate hii loop mara mbili, unakuja hapa kwenye duplicate loop. Ukiklik hapo unaona. Sasa unachoweza kufanya hapa na duplicate hii hapa snare na claps. Una click afu unashikilia shift na control. Ukiona umegusa mpaka imetoka huku nje, ukiklik hapa inafiti vizuri. Sasa ukiona hizi hapa zinasikika sana, unaweza kupunguza sauti kwa kutumia automation hapa. Sasa hapa baada ya hapa, kwa sababu nimekipenda hiki kinavyolia, nataka nikichanganye na vinanda vingine. To duplicate hii hapa. Duplicate. Ukiduplicate, ukija hapa sasa unaweza ukachange instrument yako la nani yako inayolia. Kwa ninachokifanya hapa, nakuja hapa kwenye Baada ya kuadi hivyo hivyo, sasa hivi nimeamua kuadi base. Kama unavyoona nimeadi contact hapa. Kinachofanyika sasa, naichukua ile kodi ambayo tuliipiga kule, copy, nabonyeza copy, alafu nakuja kuipaste hapa. Kwa hiyo na yenyewe naiplay tuone inavyo sound. Kwa hiyo nitakachokifanya nitazifuta hizi noti za juu zote, au nazifuta zote hizi. Kwa hiyo mpaka hapo ni kwamba mpaka hapo unaona kama, kwa hiyo mpaka hapa unaona beat inaelekea kusaundi vizuri. Sasa kitu kingine ambacho naweza nikakuongezea hapa ni kwamba hii Ableton inavyoendesha vitu vyake, kuna hili neno groove hapa. Labda turudi kwenye hii hapa expand ya kwanza hii na click solo. Kuna hii hapa groove. Hii groove kazi yake yenyewe ni kukusaidia wewe kuimechisha hii hapa na groove utakayoichagua. Nikiklik hapa utaona kuna groove zimetokea hapo. Ngoja kwanza tuchague hapa, tuchague hii hapa kwanza. Kama utakuwa unasikia kuna ka groove fulani hivi kanakuja hapo na kuonesha namna kanavyofanya kazi. Ngoja tukajaribishia hapa. Tukajaribishia hapa. Alafu tuje kujaribisha na hii hapa. Kwa hiyo sasa kinachofanyika hapa, utaona nikiseti hii hapa kwenye groove, nachagua groove mojawapo pale. Naichagua ile groove ya kwanza. Isikilize hii hapa itakavyo sound. Kama utakuwa umegundua kuna imeshafiti vizuri na beat. Mara ya kwanza ilikuwa inapishana pishana kama na beat hivi. Hebu isikilize tena, naitoa. Kuna sustain fulani hivi zilikuwa kama zinapitiliza pitiliza hivi. Hebu isikilize tena baada ya kuadi. Hebu tujaribishe na huku.
Sasa mara baada ya kupiga beat yako ukaona imekamilika, iko vizuri. Sasa kitu kingine cha mwisho ambacho naweza nikakielezea hapa ni kwamba ukishamaliza kupiga beat yako, sasa unataka uihamishie kule ili uipange vizuri, unataka uilete huku ili uipange vizuri. Unachotakiwa kufanya ni kuja hapa, una select, hakikisha umeselect, unaweza ukaklik hata hapa popote pale. Ukiklik hapa manake vyote vilivyovipiga vinazima. Una click hapa, ukisha click hapa bonyeza Control C kama ukuvikopi vyote ulivyovipiga hapa. Baada ya hapo utakuja sehemu ya huku, utachagua sehemu yoyote ile ambayo unahisi beat yako ianzie. Sana sana ni kwenye moja hapa, bonyeza Control V. Ukibonyeza Control V utakuja utagundua kwamba vitu vyako vyote ulivyopiga vimekuja hapa. Vitu ulivyovipiga vimekuja hapa hivi hapa. Vitu tulivyovipiga vyote hivi hapa. Kwa hiyo unachoweza kukifanya wewe, ukitoa hii alama utaona inaanza kuplay hapa hapa. Hii hapa ni kuhakikisha kuiselect kama loop iwe on. Au unaweza kuklik haka ka alama hapa. Tuiplay tuone. Tuzitoe zote hizi kwanza. Kwa hiyo kama hapa, kama unavyoona hapa, ukitaka kuedit note yoyote una double click hapo utaona imefunguka. Nafikiri hapa kwenye arrangement ni kutengeneza kama ambavyo tunatengeneza kwenye program nyingine. Ukitaka kuibadilisha rangi una click hapa, unachagua rangi unayotaka wewe ibadilike vyovyote vile unavyotaka wewe. Au ukitaka kubadilisha ya hapa una click sehemu yoyote ile ambayo unataka rangi ibadilike. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo ukitaka kupiga beat yako unatakiwa vizingatie. Japokuwa sijavimaliza vyote, nafikiri tunavyozidi kuendelea tutazidi kuielewa vizuri hii program inayofanya kazi. Kwa leo naishia hapa. Na kukumbusha kama bado hujasubscribe basi bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo pembeni, au acha comment yako hapo kama una maoni yoyote. Thanks for watching.